Kwanza waliingia bana. Dukuduku lao lote mbona mimi nimeona Lux hapa anaandika kwamba Doumbia hapewi mipira. Lakini je, Doumbia yeye mwenyewe mipira anatoa?
Godi, Godi.
Wewe unamuonaje?
Wewe dukuduku lako la Yanga ni nini?
Naomba dadangu nishushe mimi.
Godi.
Bwana Selemani Mwalimu Gomez, dakika chache ambazo amecheza.
Yes. Selemani Gomez ameingia kwenye kikosi ambacho tayari kulikuwa na mkanganyiko. Second half kama mliona performance haikuwa ile kama ambayo tumezoea, kwa sababu ya wachezaji wengi walioingia hawakuwa wamezoeana. Kwa hiyo tunategemea naye akipata dakika kama alizopewa Sheikh kwamba kwenye squad ya kwanza unachanganya tu mtu mmoja ndio unamtia Selemani Mwalimu, utayaona naye mabao yake. Kwa hiyo kama Simba walikuwa wanatumia advantage ya Sheikh Toure, sasa hivi kichaka
Walikuwa wanasema kama Dumbia.
wanawake walikuwa wanasema Sheikh Toure ni kama Doumbia. Sasa Sheikh Toure wetu ana goli na ana assist moja, ana mchango wa mabao haya, ana mchango wa mabao haya. Je, shida waulize Doumbia huko hata assist anayo, hata assist anayo. Kwa sisi kwetu swala la Selemani Mwalimu ni swala la muda, kwa sababu sisi wenyewe Gomez tumempokea akiingizwa tu kwenye kile kikosi ambacho hakina mkanganyiko. Unajua unaingia mpira umechafuka
Kikosi kweli.
babao. Wiki ijayo nadhani turudi KMC hapa. Sababu za leo, yani unaona leo tulivyoanza, tumeanza na Kangwanda, Shalulile na Sheikh Toure. Na hapo yakapatikana mabao. Sababu yao inakuwa Azizi, Mzize na Selemani Mwalimu Gomez. Oye, oye. Mbona tutatapika nyongo? Mwacheni tu mwalimu wetu aendelee kutufanyia switch ya timu. Shadrack Kiboka alikuwa na mchango wa mabao na assist, si ndio? Kwenye timu leo hakuwemo. Mwalimu kamweka Zimbwe. Hivi nyinyi hamuoni kama watu wanachanganyiwa mzigo? Kuna siku utakuta choroko, maharage, mbaazi zote zimechanganywa kwenye mboga moja. Kunde, choroko, mbaazi zote zimechanganywa, zimepikwa na nazi. Ndio mtakapoeleza kuijua Yanga Afrika ni timu ya namna gani. Sisi hatutafuti timu tu ili mradi kwamba wachezaji 11 kama wao. Mwalimu wao mimi namuelewa. Mimi mwalimu wa Simba namuelewa. Mwalimu wa Simba anapomwanzisha Doumbia, maana yake anatafuta kuwa na sabu ya Mpanzu. Haya, akianza Mpanzu sabu nani?
Ndio Dumbia sasa.
Ndio anakuwa Doumbia. Simba ishakula umeme. Doumbia anaingiaje? Kwa sababu Simba ilikuwa umeme kule, akaja kuingia Doumbia, hali ilikuwa mbaya. Mwalimu wao wamuelewe jamani. Timu imevurugwa na viongozi.
Godi, wewe mtu wa mpira. Kwani Doumbia mara kwa wote mpira ama nini? Yaani ukiacha kuvuruga. Kwa sababu kuna watu wengi hata wakina Ronaldo
Na niache na unafiki. Niache na unafiki au unafiki wewe? Mimi kusema ukweli, kuna namna, kuna mchezaji aliumia, kuna muda Doumbia akawa anapiga daladala, lakini ka focus tu alikuwa Doumbia.
vyote changanya.
Doumbia boli anajua. Doumbia ni kama Cristiano Ronaldo. Kama unafuatilia Doumbia vizuri, Doumbia amekosa timu.
Goli unafiki.
Timu, Doumbia, mimi sikiliza vizuri. Doumbia ni Cristiano Ronaldo.
Bila unafiki.
Yaani pia yaani angekuwa kama Yanga yule, sasa ana goli 16 kwenye mechi.
Angekuwa kama Yanga.
Doumbia. Kwa wanangu, kwa yule Doumbia,
Uwezo wa timu aliokuwa nayo haipo sahihi.
kwa timu yetu sisi Doumbia angekuwa mchezaji pale ana goli 16 kwenye mechi.
Dumbia hayupo timu sahihi.
Doumbia akakosa timu sahihi. Timu mashabiki uvumilivu hawana, viongozi hawajui kufanya usajili. Basi na Doumbia, mimi naondoka na Doumbia. Basi na Doumbia. Naondoka. Na Doumbia. Wewe hujui, mimi nakwambia wewe hujui mpira, nisikilize mimi, basi na Doumbia, mimi naondoka na Doumbia. Doumbia anakwenda anakwenda. Yaani nini? Basi anakwenda anakwenda. Lakini Doumbia anajua kugani.
Dede, Dede.
Wewe angalia jana kampiga shuti mpaka mchezaji.
Ana walakini kutaka
Wao sasa kumuona kakanyaga mkwaju. Beki, yani beki katoa mpira yeye akakanyaga ule mguu ule. Hapo kikalia kile kibuyu. Hapo namna kanyanyuka kama roboti.
bado kidogo mchezaji aende golini.
Kwa hiyo.
Eh?